Hujambo mtazamaji popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya na bila shaka mambo ni mengi, masaa ni machache. Tumeweza kumtizama ambaye ni mganga ama tumuiteje pasta Mganga Olonde ambaye watu tunamwona akifanya sarakasi pale kwenye mitandao. Tulipata taarifa kwamba ameweza kufariki. Leo ninaye mchungaji anataka sijui ana lipi la kutuambia. Karibu sana mchungaji.
Asante sana kwa mtazamaji wangu unayetazama popote ulipo katika dunia hii. Ndio nitazama labda ukiwa Marekani, ukiwa France, ukiwa Germany, ukiwa hata wengine wanatazama ukiwa Russia na hata China. Karibu sana siku ya leo. Na kuna ile swala ambalo linaendelea kwenye mitandao la mtu anaitwa Mganga Olonde, na kuna kitu ambacho kinazungumzia kwamba Mungu hawezi shiriki utukufu wake na mwanadamu. Mungu ni Mungu pekee na atabaki kuwa Mungu, hata shiriki utukufu wake na mwanadamu yoyote. Na jambo la kwanza, kuna huyu mganga ambaye anaitwa Olonde. Tumeona kwamba katika mitandao pale amekuwa akipigana na wachungaji, amekuwa akipigana na kazi ya Mungu, na anasema ya kwamba hao sijui hakuna mapasta wa kweli, mapasta wote sijui ni wa Freemason, sijui ni nini. Na kuna kitu ambacho nachoelewa kwamba tangu kitambo kuna falme mbili, falme wa giza na falme wa mwangaza. Ufalme wa mwangaza ni wa Mungu na ufalme wa giza ni wa waganga. Ufalme wa giza ni hawa wachawi, hawa watu wa Freemason na wengine wote ni falme moja. Na tunapoona kwamba wewe hawezi kuwa ulikuwa upande wa Mungu ukaasi upande wa Mungu ukaenda upande wa shetani na uanze kukosoa upande wa Mungu, uanze kusema sasa wale ambao Mungu ameteua au ni wa shetani kule. Kazi ya Mungu ni ya Mungu mwenyewe. Mungu anapoteua mtu anamteua akiwa na kusudi. Na naposema hivi, kuna wale Mungu aliwawaita akawapatia kazi ya uhubiri, na alipowaita wote watalipwa kulingana, kila mtu kulingana na kazi yake. Na haimaanishi kwamba mtu akiwa mchungaji itakuwa ni lazima arithi ufalme wa mbinguni. Kuna wengine wameitwa na Mungu kuwa wachungaji na hao wanatumika tu kama vyombo. Na Mungu akaona kwamba huyu atamtumia vile alivyo kama chombo, kwa sababu Mungu anaweza tumia chombo chochote kufikisha ujumbe. Hata zile vyombo zilizokataliwa, Mungu anaweza kutumia chombo chochote mradi kwamba ujumbe wake ufikie kila mwanadamu. Maanake Mungu aliyowaita ni wengi, lakini watendakazi ni wachache katika falme ya Mungu. So na hao wachache ambao Mungu ameaminia, hao ndio watakaofikisha ujumbe wa Mungu. Kutojalisha huyu mtu ako na unyonge gani ama ana karna gani, mradi kwamba afikishe ujumbe. Atakapofikisha ujumbe basi, au watafikisha ujumbe watalipwa kulingana na vile ambavyo amefanya kazi. Kama alifikisha ujumbe na akaingia katika mambo mengine ya ulimwengu, so hiyo ni hukumu yake mwenyewe. Na hakuna vile mtu anaweza saidia Mungu kazi yake. Kwa sababu wachungaji alipowamwagilia mafuta, aliwamwagilia mafuta na akasema hii ni kazi ya mikono yenu. Na hakuna mtu anaweza kukosoa kazi ya mikono ya Mungu. Na hao wachungaji hao anajua wale ambao waliopata kazi ni wangapi ambao ni waaminifu, ni wangapi ambao wataingia katika enzi yake, na ni wangapi atakaowatema. Na ndio unaona mchungaji anaweza asi, lakini ukimwonyoshea kidole Mungu anakupiga, kwa sababu huwezi saidia Mungu kufanya kazi yake. Mchungaji anaweza kuwa msherati, umnyoshee kidole na Mungu akupige kiboko, kwa sababu hiyo ni kazi ya mikono yake. So kile kitakachojalisha ni ya kwamba sasa wakati wa mwisho mwenyewe Mungu ndiye atachagua aseme hawa wataingia paradiso, hawa wengine hawa wataingia jehanamu. So kuna watu ambao sasa wanataka kukosoa Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu unatumia Mungu mtu fulani? Kwa nini unatumia mtu fulani? Kwa nini unatumia mtu fulani? Na najua tangu zamani kazi ya shetani ni kushtaki watu wa Mungu. Na hiyo si jambo geni. Kazi ya shetani ni kushtaki watu wa Mungu. Ndio unakutaga watu wengine kama waganga, watu wa aina yote, kila wakati wanashutumu watumishi wa Mungu, wanashutumu kanisa, Wanashutumu kazi ya Mungu na wako pale kwa sababu ni kazi yao ambao wamepewa na shetani. Na mtu kama unakuta kwamba Mungu amekuaminia, amekupa kazi. Nasema kwamba Olonde inasemekana kwamba alikuwa mchungaji, na alipokuwa mchungaji akaacha kazi ya uchungaji na akaenda kuwa kinyume na Mungu. So kama Mungu amekupa kazi na uende kuwa kinyume na Mungu, basi unajua kwamba wewe na Mungu, vita vyako na Mungu ni vita vikali, kwa sababu wewe ukienda kinyume na Mungu na ulikuwa upande wa Mungu, Mungu atakukuondoa na kuondoa kwa njia haraka haraka sana. So Olonde tulimuona pale, yeye ametoka upande wa Mungu, ameenda upande wa shetani, ameenda kumsifu shetani, amemuinua shetani, amemuinamia shetani. So maandiko yanasema kwamba apandacho mtu ndicho avunacho. Na kwa sababu yeye alipanda uasi, na alipopanda uasi, basi anavuna nini? Uasi. Na mtu atawaombea nani, kuna watu wataombea Olonde waseme oh, aende mahali pema peponi. Hakuna mahali waganga wanaenda mahali pema peponi. Waganga wote wanaenda kwa moto. Kama unanisikiza wewe ni mganga, waganga wote wataenda kwa moto. So nilikuwa nataka nieleze aina ya waganga. Kuna aina mbili ya waganga. Kuna ule uganga wa kurithi. Uganga wa kurithi sasa ni ule uganga ambao hii familia madhabahu yao ni ya uganga. Kwamba kama baba alikuwa mganga, utakuta atachia mtoto. Kama babu, ama wakati mwingine anaweza kosa kuachia babu, lakini inaweza kuwa labda yule babu kama angali hai anasema sasa majuu yale mapepo yake au mashetani yake anamwambia kwamba usiwachie mtoto wako, waachie mjukuu. So kuna ule uganga wa kurithi. Ule uganga wa kurithi ni ule ambao unakuta baba anamwachia mwanawe ama babu anaachia mjukuu. Sasa anasema kwamba huyu ndiye atakayerithi uganga wa kifamilia. So unakuta kwamba hawa ni uganga ambao uko na mizizi, umekita mizizi katika familia, ni familia ya kiganga. Ina mizimu ambayo ni ya kiganga. So unakuta wenye wanazaliwa katika familia, unakuta sana hao wanakontroliwa na hiyo mizimu ya kiganga. So wewe huwezi enda outside na mapenzi ya hiyo familia. So inakuwa ni madhabahu ya witchcraft katika ile boma, imeinuliwa na madhabahu ya witchcraft. Kwa hivyo ukitoka kwa hiyo boma hiyo, wewe ukisema kwamba uokoke katika hiyo familia, usipochunga wanaweza kukuua ama wakufanye uwe mwenda wazimu ama hata pia maisha yako yaharibike. Sasa unakutanga familia nyingi zimetoka katika familia za kiganga. Yule mtu anakutaka kwamba akikosea kidogo aingie kanisani alete Ukristo mahali pale, huwa anamfanyia kitu. Unakuta kwamba aidha kama hana nguvu mamlaka ya kiroho, wanaweza kumfanya awe mwenda wazimu, ama wanafanya maisha yake inakuwa magumu sana, wanamrushia magonjwa, wanamrushia kila aina ya roho za kumsumbua ili kwamba aweze tu compromise na ile ufalme wa kule. Kwa sababu na unakuta sasa kuna familia wanasemanga kwamba hii familia hii kama mama alikuwa mganga, hivyo inamaanisha kwamba wewe katika hii familia yote hakuna mtu ataenda kinyume na mama. Ukijaribu uende kinyume na yule mama, ujaribu kwenda kanisani, utakuta kwamba kama hatashindwa na wewe, atataka watoto wako, atataka hata mzee wako, atataka wale wa karibu na wewe, mradhi kwamba utoke huko na urejee mahali pale. So wengi ambao wamezaliwa katika familia za kiganga, kuna wengi ambao wanateseka sana kwa sababu hawajapata njia yoyote ya kupata msaada wa kiroho ili waweze kutengana na zile familia za kiuganga. Na kama unanisikiza hapa, labda kwenu kuna hiyo madhabahu ya waganga, umejaribu hata kutoka kule, umejaribu kujitenganisha, imekuwa ni shida. Nafikiri tu kwamba ukinifuata dakika ya mwisho utajua jinsi ambavyo tunaweza kuwa connected, hiyo jinsi ambavyo unaweza funguliwa na yale maagano ya kiuganga. Unakutaka sasa katika kila familia ina madhabahu yake. Ingine ni madhabahu ya uganga, ingine ni madhabahu tu ya mila. Na unakuta kuna mila zingine zinaambatana pia na uganga. Kwa sababu katika mila unakuta kwamba mila yetu hatufanyangi hivi, mila yetu hatufanyangi hivi, mila yetu hatufanyangi hivi. Mila yetu tukitaka ili tuinuke, kuna kondoo wanachinjwa, Kuna ng'ombe wanachinjwa, damu inamwagika, kisha damu inawatakasa, na hivyo tunaletanga vifungo katika familia. So unakuta wengine hawezi olewa, wengine hawawezi hata katika masomo, wanawachia tu katikati, wengine wanaruka vichwa katika hiyo masomo, wengine wanaanza kufa kufa, premature death. Madhabahu ya kifamilia. So madhabahu ya kifamilia na uganga huwa inaambatana na kuwa kitu kimoja. So nilikuwa nazungumzia habari ya uganga huu wa kurithi. Uganga wa kurithi ni mbaya sana. Ni hatari sana uganga wa kurithi huu, na ndio unaharibu familia nyingi, na ndio unafanya wengi wanateseka, kwamba huyu mtu atakitaka kuolewa lazima aolewe na mtu ambaye amechaguliwa na mizimu ya familia kuolewa. Maana tu akienda aolewe kwa mtu yeyote, hiyo ndoa haitakaa. Hata mama atakwambia hiyo ndoa sitaki. Maana sasa umeenda kinyume na familia, lazima uambie mama anataka kuolewa, na mama akuchagulie mtu utakayeolewa kwake ambaye ni wa familia hiyo moja ya kiuganga. So na kuna hii uganga ingine ambaye ni ya kununua. Kuna hii uganga ingine ambaye ni ya kununua. Na huyu uganga ya kununua hii ni hatari sana, kwa sababu uganga ya kununua huwa ina expire haraka sana. Uganga ya kununua sasa inategemea sasa wewe una uwezo wa aina gani, kwa sababu uganga wa kununua mara mingi unakutaga sasa umepatiwa masharti. Kuna wafanya biashara wanafanya biashara na uganga ya kununua. Asubuhi anaamka anaenda mahali anapatiwa kamiti fulani ama kamzizi fulani, aende peleke kwa biashara yake, na akimaliza anarudisha pale jioni. Kwa hivyo atakapochelewa kurudisha, basi imaanisha kwamba kuna mambo, kuna masharti ambayo hayajaenda sambamba. Kuna uwezekano hata hiyo kazi yake yote iishe. Na wengi wao wanafanya kwamba anapofanya biashara na hii uganga, yeye anakuanga mtumwa wa waganga, kwa sababu hakuna wakati anaweza inuka bila hiyo uganga. Kwa hivyo kuinuka kwake kunategemea vile ataendelea kutoa masacrifice yake kwa waganga hapo, na vile sasa atazidi kutoa pesa zake zitazidi kwenda nyingi wapi? Kwa uganga. So unaweza kuta mtu kazi yake haimaliziki, kazi yake haiishi, kazi inaendelea tu, lakini maisha anayoishi unashangaa, huyu duka imejaa vitu, lakini hata kama imejaa vitu, mbona huyu mtu hakuna maendeleo yoyote kwake? So unakutaka sasa uganga ina nini? Ina brainwash mtu. Naonanga tu ni tajiri lakini sio tajiri. Naona tu ni tajiri lakini si tajiri, kwa sababu huyu tajiri hawezi mfaidi, kwa sababu utajiri wote wa uganga una masharti. Na unapotoa masharti unaambiwa kwamba hii utajiri hii ama hizi pesa zinafaidi wewe na watoto wako na mume wako, haiwezi faidi hata sister yako. Na ndio unaonanga matajiri wengi namba kubwa wako na utajiri, lakini utakuta brother yake ni masikini. Brother yake hana kitu, anaishi nyumba ya nyasi, na yeye mwenyewe ako na maploti karibu 200, na utakuta hata sister yake mwenyewe anatembea hata na nguo zimerarukiwa. So unakutaka automatic unajua utajiri huyu hautokana na Mungu, utajiri unatokana na uganga. Na utajiri wote wa uganga una masharti yake, kwamba huu utajiri huwezi share na mtu. Ndio utakuta mamilionea wengi hapa hata kupatia shilingi 200 hawezi kupatia. Hawezi, hata ikikuta wewe kuna shida gani, hawezi toa 200 ya kupatie. Hizo pesa zake ziko na masharti. Haziwezi peanwa hivi hivi. Zinapeanwa kwa masharti kwamba wewe ni mmoja wa ule ufalme. Ndio hizo pesa zina circulate hivyo. Zina circulate within ufalme mmoja. Ikitoka nje kule zina athari yake. So kuna nambari kubwa sana ya watu ambao wameingia katika uganga bila kujua. Nataka nieleze uganga mwingi, uganga mizizi ama nini, nguvu za kiganga zinatokana wapi? Nguvu za kiganga zinatokana na watu wanaitwa majini. Majini ni roho za watu waliokufa. Na majini yanapatikana wapi? Yanapatikana majini, kwenye maji, Baharini.
baharini.
Waganga wote, hakuna mganga ambaye hana majini. Wote wana majini. Na hii roho ya majini sasa ni kama nini, ndio inapatia waganga nguvu. Majini ndio inapatia hata watu wa Freemason nguvu. Na ndio inakuta kama ufalme, na labda ni mtanisamehe kidogo kwa kutaja dini ya Kiislamu. Ufalme, dini ya Kiislamu hawategemei, hawajui kitu kinaitwa Holy Spirit. Dini ya Kiislamu, Roho Mtakatifu ni majini.
Dini ya Kiislamu wanatumia majini katika nguvu zao, katika kusali kwao, katika vita vyao wanatumia majini. Na ndio unakuta Muislamu akiwa attacked, kama kuna roho inamsumbua, kama kuna mapepo inamsumbua, yeye anatafuta waganga. So Waislamu wengi unakuta kwamba kama amesumbuka, kuna mambo yanamsumbua, lazima aende kwa waganga, kwa sababu waganga almost 90% wanakuwa Waislamu, 90% they are Muslims. So unakuta mtu yeyote ambaye ni mganga akipata na shida anakimbianga kwa waganga. Mtu wa Kiislamu anakimbia kwa waganga kwa sababu nguvu za Waislamu nyingi zinapatikana kutokana na mizimu ya uganga. So wewe kama ni Muslim, unajua jambo la kwanza lazima uanze kuungana na mapepo. Hii inaitwa nini? Lazima kwanza sasa wewe nguvu zako utakuwa unapata kwa hizi manini, haya mapepo yanaitwa majini. Na unakuta ili uwe kadhi unafaa kuwa na majini 7. Uwe na majini 7 ndio qualify kuwa kadhi. So hayo ndio nasema kwamba ni roho. Sasa sio ni roho ya wanani ya Waislamu. So nilikuwa nataka ninamaanisha hivi. Wachawi wanatumia majini. Na hata kuna wachungaji ambao pia wanatumia majini. Na labda nataka niwafunulie leo, nataka nifundishe kwa undani vitu ambavyo vinaambatana na majini. Kuna kitu kinaitwa majini. Na majini yanatoka wapi? Kwenye maji baharini. Kuna wachungaji wanatumia nini? Maji. Maji imetoka wapi? Baharini, kwenye maji.
Baharini.
Kwa hivyo mchungaji anayetumia maji na yule mganga anayetumia majini ni wa ufalme mmoja. Lazima unielewe, na watu lazima wafunguke macho sasa. Kama hutaki kufunguka macho, ole wako. Mchungaji anayetumia maji kuombea watu na anayetumia majini, mganga anayetumia majini, wote ni wa ufalme mmoja. Yesu alituachia jina moja, jina la Yesu. Na wakati alipokuwa anaacha wanafunzi wake kwamba nawaacha, lakini nawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
So wewe ukiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, kuna hivyo vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo ukitumia jina la Yesu mtu anapona. Hiyo vipawa vya Roho Mtakatifu ukitumia jina la Yesu mtu anafunguliwa. So mchungaji anayetumia maji na mtu anayetumia majini ni ufalme mmoja. Mchungaji anayetumia chumvi, chumvi inatoka wapi? Chumvi inatoka baharini. Onja maji ya bahari, yote ni chumvi. Mchungaji anayetumia maji ya bahari, anayetumia chumvi kwa kuombea watu na watu kufunguliwa, yeye na yule anayetumia majini ni ufalme mmoja. Unajua kuna watu ambao hawajaipata revelation. Wewe unaambiwa watu kutumia chumvi na hata wewe pia unaanza kutumia chumvi, hata unaanza kufundisha watu kanisani kutumia chumvi. Hiyo ni uganga. That is witchcraft. Kwa sababu mimi najua kitu moja, enda fanya experiment. Ukitaka kujua, nataka kuambia leo, enda fanya experiment. Kama wewe una biashara umeweka pale, enda chukua chumvi, nyunyizia kwenye hiyo biashara yako, uone kama haitaisha, kama itamaliza miezi miwili, haitamaliza miezi miwili, itaisha mara moja, kwa sababu chumvi ni kitu cha kuisha. Chumvi ni kitu cha kuyeyuka na maji. So wote wanaotumia chumvi ni ufalme mmoja, na wanaotumia majini. So lazima mfunguke macho, mfunguke macho, kwa sababu jambo la kwanza najua kwamba kuna wale ambao labda mtu anaweza kunywa tu maji haya aombe na maji haya apone, lakini kuna tofauti kuna tofauti kubwa sana ya kuombea maji mtu akunywe apone na kuuza maji, kwa sababu majini si free, majini inanunuliwa, na chochote kinachonunuliwa kanisani Chochote ambacho kinachonunuliwa kwa uponyaji, hiyo yote na ufalme wa majini na chumvi na maji, chochote kinachonunuliwa ni upokee uponyaji, ni cha ufalme mmoja na waganga. Waganga wapeani bure, waganga wanauza. Waganga wanauza nguvu zao, nguvu za kichawi wanauza. Kwa hivyo hata wachungaji wanaouza uponyaji ni waganga. Mchungaji anayeuza uponyaji ni mganga. Yule ambaye anakuambia haya, chukua haya maji, leta shilingi 1,000, huyo ni mganga. Wanaouza anointing wote ni waganga. Wanaouza hizo vitu zote kanisani, wote wanaouza vitu kanisani, ati uchukue kile kitu ukienda utabarikiwa, utapona, wote ni waganga. Watumishi wa Mungu waliwachiwa jina moja, jina la Yesu Kristo.
Kristo.
Kupitia kwa jina hilo tunawekwa huru, kupitia kwa jina hilo tunaokoka, kupitia kwa jina hilo tunafunguliwa, kupitia kwa jina hilo tunapona. Na utaangalia wachungaji wengi ambao wanauza mafuta hawazungumzangi habari ya wokovu, wanatabirianga watu tu peke yake. Ni kutabiri, wewe utakuwa hiki, wewe utakuwa hiki, wewe utakuwa hiki, wewe utakuwa hivi, ama nimeona hivi, wewe si mke wa huyu, wewe ulikuwa na mke mwingine. Yaani kazi yao ni kutabiri, kutabiri. Kuna kitu naona nataka niongezee kuhusu miujiza ninapomalizia, na nataka nizungumze kuhusu miujiza. Miujiza si yote inatoka kwa Mungu. Hata shetani ana miujiza, hata waganga wana miujiza, lakini nitawaambia tofauti siku ya leo. Napoangalia fimbo ya Musa, Musa alinua fimbo yake ikawa nyoka, na waganga wakainua fimbo zao zikawa nini? Nyoka. Si ni miujiza? Lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya miujiza ya Mungu na miujiza ya shetani. Miujiza ya Mungu ni ya kudumu milele na milele. Jinsi nilivyoponywa mimi, hiyo ni miujiza ya Mungu. Nilipokuwa kwenye wheelchair, sijarudi kwenye wheelchair, na nimetembea na nitatembea siku zangu zote. Lakini kuna miujiza intemporary. Hii unaenda kwamba unaenda kwa mganga, unapeleka, unaenda unapatiwa kale ka nini, unapatiwa kale ka mti, unapeleka pale kazini. Kwa hivyo hiyo mti katafanya kazi tu wakati kako hapo. Akiondoka unarudi zero. Unaanguka unarudi zero. Kitu kinaitwa maji. Maji utapatiwa, utumie yale maji. Ile kipindi unatumia maji utainuka labda sana. Biashara yako itainuka sana. Maji yakiisha unarudi zero. Itabidi uendee maji nyingine. Kwa hivyo huo ni utumwa. Kuna watu wamewekwa katika utumwa sasa hivi unaotazama, wewe uko katika utumwa wa mtu. Mtu anayekuuzia kitu kile kikiisha tena unahitaji uende ununue kingine. Ikiisha uende kwake kingine. Ikiisha uende kwake kingine. Kwani nguvu za Mungu? Nani alisema kwamba nguvu za Mungu zina expire? Haziwezi expire. Nguvu za Mungu haziwezi expire. Kwa hivyo wote mnaenda kwa waganga na fake prophets, wote ni wa ufalme mmoja.
Na anointing oil?
Anointing oil, na mimi nasema kwamba anointing oil ndiyo unaweza chukua mafuta yoyote uyaombe.
Kuuzwa.
Uombe wagonjwa na pia wanointi viongozi kanisani. Lakini mafuta yote yanayouzwa, huo ni uganga na uchawi. Chochote umenunua kwenye madhabahu kitakuadhiri. Kama umenunua anointing oil uende kutumie kwenye nyumba yako, umechukua vitu vya madhabahu umepeleka kwako. Na wewe unapeleka vitu vya madhabahu kwako kama nani? Na wewe si kuhani. Hauoni kabisa wewe ni vita unaanza na Mungu. Unachukua vitu vya madhabahu unapeleka kwako. Na kama unanisikiza hapa, kwako kuna anointing oil uliyopatiwa na mchungaji na unateseka, ni vizuri nitafute uje na hiyo anointing oil, ikiwezekana to destroy, tuichome. Kuombea na jina la Yesu. Kifungo kinachokufunga kiondoke katika jina la Yesu. Miaka yote nimetumia jina la Yesu. Nimeona watu wakipona, nimeona watu wakifunguliwa, nimeona watu wakirejeshewa. Na hakuna mtu atasema ya kwamba pastor, kile uliniombea Mungu akanipatia kimeenda tena. Hapana, jina la Yesu linatosha.
Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina mamlaka. Chochote kiko tofauti na jina la Yesu hakitokani na Mungu.
Na mchungaji, kabla ufunge, umezungumza kuhusu maji, lakini kuna madhehebu tofauti nimeona wakitumia maji. Kama kanisa la Katoliki wanatumia maji sana, maji matakatifu. Sijui labda kuna utofauti ama tueleze kidogo.
Sitaki kuongelea habari ya Katoliki sana kwa sababu mimi mwenyewe ni kanisa la Kipentekosto. Nikianza kuingilia makanisa nitaanza vita na makanisa, na sitaki kuanza vita na makanisa. Lakini nimesema hivi. Yesu alituachia jina moja, jina la Yesu. Si maji, si anointing oil, sio chumvi, sio vifagio. Vitu hivyo vingine vyote vinaitwa sanamu. Sanamu. Hizo vitu vingine vyote vinaitwa sanamu. So wanaotumia maji yao wanasema ni maji matakatifu, ni nini nini, hayo ni yao. Hayo ni yao, watatuambia revelation ambayo waliopata. Lakini mimi kinachojua, chochote kinachotumika tofauti na jina la Yesu ni sanamu. Ni sanamu. Hata kama utaanza kuwekewa holy water, holy water, hujui imetoka wapi, hujui nani ameiombea, hujui imetokana na nini, hiyo ni ya hiyo kanisa. Na sitaki kuipiga vita, au wanajua walitoka na hiyo revelation wapi. Lakini revelation niko nayo ya kwamba jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu halijaishindwa na wala halitawahi shindwa. Jina la Yesu linakomboa, linafungua, na jina la Yesu lina nguvu na mamlaka. Kwa hivyo sitaki kukosoa Katholiki na Mungu wao na Maria, sitaki kuwakosoa. So mimi najua jina la Yesu.
Wow.
Kila nafundisha watu kwamba mimi nawafundisha kuhusu jina la Yesu.
La Yesu.
Wanaofundisha Maria wanajua nafundisha Maria kwa nini. Lakini mimi nafundisha jina La Yesu.
La Yesu.
Na mimi najua njia ya uzima ni jina la Yesu. Njia ya uzima ni msalaba, nao ni jina la Yesu. Kupitia kwa jina la Yesu tutamuona Mungu. Kupitia kwa jina la Yesu tunaokolewa. Kupitia kwa jina la Yesu tunafunguliwa. Kwa hivyo Yesu ni mambo yote ndani ya yote.
Ni kweli Yesu ni
Mambo yote Yote.
yote ndani ya yote.
Labda uko hapo na unanitazama na ungesema, mchungaji, mimi nataka labda ushauri wa kiroho. Katika ushauri wa kiroho mimi nitakushauri. Katika msaada wa kiroho nitakushauri, na tuamini Mungu pamoja. Na Mungu anaweza.
Ni kweli.
Na kabla nipeane nambari yangu, tuko kwenye slums. Huduma ambayo nimefungua sasa, nimefungua kwenye slums. Na ule kwenye slums kuna wamama wanaoteseka sana na watoto. Mahali pale wanahitaji nguo, wanahitaji viatu, wanahitaji msaada hata wa chakula. Kama uko pale unaweza peana hata mahindi ama maharagwe ama unga. Make sure kwamba umecommunicate na mimi kwamba tuwe msaada katika watu wa kwenye slum. Si kupenda kwao. Najua kwamba siku moja Mungu atainua maisha yao. Na ushauri mwingine wa kiroho, nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Alright, asante sana mchungaji kwa muda wako. Bila shaka mtazamaji, asante kwa kusikiza channel hii. Kama unatutizama kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike and kushare video zetu kwa watu wengi iwezekanavyo. Mimi naitwa EddyMacks.